Muungano wa wasomi wa shule ya Shimo la Tewa SOBA wapinga vikali mradi wa kuanzisha kiwanda cha kusafisha maji eneo la shule ya upili ya Shimo la Tewa katika kaunti ya Mombasa. Wanadai kwamba mradi huo uliopangwa kufanyika katika ardhi ya ekari 10 ya shule ya Shimo la Tewa ni njama ya kunyakua ardhi hiyo, kulingana na mwenyekiti wa muungano huo Dennis Ouna. Ridhiwani Juma amehudhuria kikao hicho na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ndio hiyo sasa, that's why unaona hiyo fence imewekwa pale kusudi kwa sababu haikuwekwa hapa.
Haya yanajiri baada ya gazeti moja la humu nchini kuandika habari kuhusiana na mradi wa kiwanda cha kusafisha maji unaotazamiwa kutumia bilioni 16. Kulingana na mwenyekiti wa Shimo la Tewa Old Boys Alumni Dennis Ouna, anasema kuwa mradi huo unatazamiwa kuchukua ekari 10 za shamba la shule, huku baadhi ya vyombo vya habari vikiripoti ekari 110, swala ambalo linazidi kuwatia tumbo joto.
Tuliona kwa magazeti juzi, gazeti moja la hapa nchini lisema kwamba kuna eka 10 za shule hapa zimetengwa na zimepeanwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, hususan kujenga mtambo wa kusafisha maji ya bahari hapa. Kuna mambo hayaeleweki hapa. Magazeti mengine yanasema ile shamba itatumika kujenga hiyo mtambo wa kusafisha maji ni ekari 110. Ingine inasema ekari 10. Shule yenyewe, ekari ya shule yenyewe ni ekari 121. Sasa kwa nini shamba ya shule ikatwe hapa itumike, ipatiane kwa wawekezaji wa kibinafsi? Kwa nini? Na walitumia njia gani?
Wadau hao wanazidi kuelezea wasiwasi wao juu ya kiwanda hicho, huku wakitaja kuwa maji wanayotaka kuyasafisha yanatoka katika mazingira machafu ya Mtwapa Creeks.
Ukijiuliza mwenyewe, au maji wanatoa kwenye Mtwapa Creek. Mtwapa Creek kuna maji machafu wanaweka kutoka kwa prison kuingia pale. Ndio hayo maji wanachukua wanasema wanasafisha. Itakuwaje? Kwani watu wakaja Mombasa wanatakana wapewe maji kutoka wapi hapa? Shimo la Tewa pale, kila raw sewage inatumwa pale. Haiwezekani bana. Hakuna kitu kama hiyo. Bana, hapa watu wanataka kuchukua shamba. Hakuna mambo mengine na haifanyikani, haiwezekani.
Aidha, kiwanda hichi kinatarajiwa kutoa lita milioni 100 kwa siku endapo mradi huo utafanyika, swala ambalo linazua maswali mengi.
Ni kwamba huo mtambo utatoa lita milioni 100 kwa siku. Itawezekanaje? Milioni 100 kwa siku. So kama SOBA Old Boys Alumni hatutakubali hili jambo na haitafanyika.
Muungano huu pia umetaja huenda kukawepo na athari mbalimbali iwapo kiwanda hiki kitajengwa karibu na shule.
Pale wanatengeneza chumvi Malindi mbele kule. Angalia ile area vile ilivyo. Hakuna kitu kitamea pale. Vitu vinaanza kushikwa kutu, hewa itakuwa inaharibika, itakuwa ina madhara mengi sana. Hizo kelele, mapaipu yanatakana yapite kutoka kwa creek yavuke barabara yaje hapa nyuma. Unaona ni kipoint hapa mbele karibu na barabara. Kwa nini inapita kwenye skuli? Katikati ya skuli kutoka kule nyuma kwa creek ndio itokezee hapa. Wanafunzi hawezi kusoma. A factory katikati ya skuli haiwezekani. Sijawahi kusikia mimi.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhiwani Juma.
Naam, basi mtazamaji wangu.